Usiuchezee ujana wako. Kuna wakati hutanyosha miguu. Kuna wakati utatamani usimame, huwezi kusimama. Mwili wa mtu una siku ya kuexpire. Ukichukua chupa ya dawa, kabla hujainunua dawa, unaangalia siku ya kuexpire. Mwili wa mtu una expire, lakini roho ya mtu ambaye ndio mtu mwenyewe hauna expiry date. Unapofika miaka 70, 80 kuelekea 100, 120, mwili unakoma. Lakini roho ya ndani bado inatokota. Ndio maana unaweza kumkuta mtu mzima. Nimeona wengi. Nilimuona mama yangu mdogo, mama yangu alikuwa mke wa mchungaji mmoja kule Mwanza. Amezeeka sana, lakini ananiambia, askofu, kama ungeniombea kwa dakika moja tu nikaweza kutembea, nitaichoma dunia kwa moto wa Mungu. Maana yake nini? Maana yake tayari mwili umekataa kufunction, lakini roho inatokota kufunction. Usiuchezee ujana wako. Kuna wakati hutanyosha miguu. Kuna wakati utatamani usimame, huwezi kusimama. Kuna wakati ndani wake angalau huombi, hata sauti haiwezi kutoka, kwa sababu muscles zimekakamaa, mwili umefikia ukomo. Mwili wa mtu una ukomo, lakini roho ya mtu ndio wewe, uko ndani ya mwili wenye ukomo. Wewe huna ukomo, uko ndani ya mwili wenye ukomo. Yaani roho ya mtu haifi, haizeeki. Roho ya mtu haifi, haizeeki. Roho ya mtu ni kijana tangu zamani, ambayo ndio wewe, lakini umewekwa ndani ya nyumba inayoitwa mwili. Hiyo nyumba inazeeka na kukoma, lakini wewe haukomi. Tunachofanya, tunakimbizana. Sisi ni roho tuliowekwa ndani ya nyumba yenye ukomo, tunakimbizana na ukomo wa miili yetu. Tunakimbizana nao kwamba nitafanyaje ili nimiliki biashara kabla mwili haujafikia ukomo. Ndani ya moyo wangu kuna kiu ya kuwa bilionea wa kujenga makanisa. Ndani ya moyo wangu kuna kiu ya kuwa bilionea wa kuchimba madini, kuchimba uranium, kuchimba helium ndani ya mwili wangu. Lakini umri wangu unakwenda, umri wangu unakaribia kufika ukomo, lakini kiu yangu haina ukomo. Ndio maana hatupotezi muda, unaamua kurush. Sasa leo nataka kumsukuma mtu akimbie, kimbia kwenda kwenye hatima yako. I say run, I say run, I say run to your destiny. Nasema kimbia, maana muda unakwenda. Kila siku inapopita una expire. Mtu aseme una expire. Mwambie mwenzako una expire. Mwili wa mtu una siku ya kuexpire. Ukichukua chupa ya dawa, kabla hujainunua dawa, unaangalia siku ya kuexpire. Mwili wa mtu una expire, lakini roho ya mtu ambaye ndio mtu mwenyewe hauna expiry date, hauna siku ya kuexpire. Kila kilichoumbwa kina expire. Mungu akaumba udongo huu. Ndio maana, kwa maana Mungu akamfanya mtu. Hebu sema mtu. Mtu huyo haimaanishi roho yako. Mtu huyo ni masikio yako na mwili wako na tumbo lako na kidevu chako na kichwa chako na milonjo yako. Huyo ndio mtu katika mavumbi ya ardhi. Na baadaye alipoumba Mungu, Mungu akapumua pumzi ya uhai katika pua za yule lile dongo ambalo limeumbwa. Mungu akalipumulia pumzi ya uhai. Hii pumzi ndio wewe, ukatoka ndani ya Mungu. Huna siku ya kuexpire, huna siku ya kumalizika, huna siku ya kufa, huna siku ya kutoweka. Umetoka ndani ya Mungu, na baada ya kazi yako duniani utarudi ulikotoka tena. Mtu apige makofi aseme haleluya. Mwili wako una ukomo. Hebu sema mwili wangu una ukomo. Utakapofika miaka 80, 90, 100, hata mimi natamani kupiga kelele kama hii lakini siwezi. Kelele haitoki. Ukipiga kelele misuli, mishipa inakaba. Mwili umefikia ukomo, lakini roho haijafikia ukomo. Kuna watu kwa kujua kabisa wanamtumikia shetani. Na hawa watu wanamtumikia shetani, ukiwaangalia walianzia kumwamini Yesu kwanza, wakarudi nyuma, wakapoa. Hakuna kitu hatari kama kupoa. Ukimwona kanisani watu wanaabudu Mungu, wamemwagika, wanasikia uwepo wa Mungu, alafu Mkristo wa muda mrefu sana yuko tu tawala milele, oh milele, tawala milele yote. Anakaribia kuondoka hiyo. Mshike mkono mwenzako, mwambie kila mtu ana siku ya kuexpire. Unaona, yani uwepo wa Mungu umemwagika, yani kama ilivyokuwa leo. Yani unaona Mungu yuko hapa. Alafu unamuona Mkristo wa zamani, angalau angekuwa wa leo, angekuwa mgeni, unaelewa kwamba amepata shock. Haelewi hapa ni nini. Lakini wa zamani, ambao zamani ulikuwa unamuona ananena, anamwagika, anabubujika, anapomoka, leo unamuona tawala milele, mkavu. Watu wote wanaomwabudu shetani walianza kuwa kanisani.
Wakaingiwa na ukame. Hebu sema ukame. Ukame wa kiroho. Ama akawa kanisani anaendelea kutenda dhambi, kwa hiyo uwepo wa Mungu ukamwacha. Kwa hiyo haoni uwepo wa Mungu, hata wenzake wakiwa wanamwagika yeye hasikii. Hatari sana. Utajiri wote wa kuchukuliwa na kuwekwa juu na Ibilisi huwezi kutoa kanisani. Unaweza ukamsikia Bill Gates anatoa eti kwa ajili ya chanjo. Mwambie Bill Gates saidie kujenga kanisa la ufufuo na uzima kama atakupa. Ikitokea Miss Tanzania, Miss World anatoa. Kumuona mtu kama mali yake ni ya kimungu, mali ya mtu wa Mungu, fedha yake, nguvu zake, biashara yake, maisha yake, elimu yake inakwenda kwa Mungu. Utamwona huyo mtu. Hata kama hana fedha, utamuona mwenyewe na kwenda kumwaga zege nyumbani mwa Bwana. Unajua huyo ni wa Bwana. Na kwenda kuimba kwaya nyumbani mwa Bwana. Na kwenda kuhubiri nyumbani mwa Bwana. Utamwona huyo. Maneno hayo, mtumikie Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako zote.